Msanii aliniambia tuingie Illuminati. Yes. Unajua ndio nimekuambia usanii kuna ile kujiita na kuna vitu unafanya, wengine ni wasanii lakini wameingia kwa vituko ili mtu ajulikane. So kwa sababu huyu mtu aliniambia hivyo, ai nikaona wa ndio aliniambia ngoma yako ili njulikane, ili hata wewe ujulikane. Bro, tuingie Illuminati. Na mimi mwenyewe ni kwa sababu mi kuna vile niko nikamwambia juu nilikuwa nataka nijue knowledge zaidi kulingana na wao. Nikamwambia okay, ni sawa.
Halo halo, karibu tena, it's another beautiful day. Ni ndani ya Masterpoint Media TV na hii show ni Bright Ideas Kenya. Hapa tunazungumzia issue za usanii, issue za wasanii kwa jumla. Ni idea gani, ni point gani wanaleta mpya kwa industry. Kwenye set ni Double B Jose, na hii leo nimekuletea mgeni. Mgeni mwenyewe ni nani? Yes.
Yes.
Habari yako ndugu?
Niko salama kabisa.
Yes, hebu ambia mtazamaji unaitwa nani?
Kwa majina mtazamaji naitwa Patrick Mumo.
Okay.
Ndio.
Haya.
Mimi ni msanii wa nyimbo za Injili.
Ya, ni Patrick Mumo ndani ya majengo. Wacha tupate kujua ana nini, ametuandalia nini kipya. Bright Ideas Kenya ndio tunafaa kujua, ndio tunataka kujua saa hii saa hii. Haya, brother Patrick.
Yes.
Yeah. Kwa usanii wewe unafanya nini? Unafanya comedy, unafanya muziki, unafanya nini?
Kwa muziki mimi nafanya muziki.
Yeah.
So mimi ni naandika wimbo na ipeleka studio naimba mimi mwenyewe na sauti yangu mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Nyimbo pia ni type mingi, kuna genre mingi, kuna gospel, kuna hip hop nini.
Muziki yangu anashukuru kwa sababu mimi nachapanga ngoma za gospel ambaye zina, yani muziki yangu ni kwa gospel, ni pande ya gospel. Yeah.
Anaitwa Patrick, anapiga gospel kali sana. Unapiga Kiswahili ama unapiga na lugha ya mama?
Nachapa ngoma zote hata Kisungu, lakini kwa saa hii nimechapa ya Kikamba, za Kikamba kwanza.
Okay.
Ndio.
Haya. Ni Patrick Mumo ndani ya majengo yetu ya Masterpoint Media TV. Yes, akuna mingi ya kutuandalia, tunafaa tujue safari yake ya muziki imeanza vipi. Yeah, anafaa tuambie ni mambo gani changamoto amepitia. Tuanze, umeanza muziki lini na ni changamoto gani umepitia?
Muziki nilianzanga kitambo sana. By the way, tuseme ni kama tu nikiwa kwa tumbo ya mama yangu.
Aya.
Kwa sababu mimi kusema ile ukweli, mimi nimekuwa kwa sababu yangu, ndio maana nimekuambia nachapa ngoma za gospel, kwa sababu mimi nimezaliwa nikapata mama yangu anaenda kanisa, nikapata watu wa kwetu wanaenda kanisa. So sijai kanyanga nje, sijui maisha ya pale nje, kukunywa bangi, kuvuta, yani hizo bini, kukunywa pombe, vitu kama hizo sasa sijajua. So nilikuwa nasikia niko na wito kutoka kitambo sana. Nikiwa mtoto mdogo tukienda Sunday school, mimi naenda naimbisha zile ngoma za kitambo, naenda naongoza. Sasa kutoka nikiwa hiyo mdogo sasa nikakuwa hivyo, nikagrow, nikakuwa mwanalika, nikakuwa sasa naongoza, mimi nimekuwa kiongozi wa youth. So sinikule ushago sasa. Nikaongoza youth nikiwa pale primary, secondary hapo, nikatoka na nikakuja Nairobi. Kuja Nairobi kwa haja ya kutafuta hera.
Yeah, najua.
So venye nilikuja, lakini nilikuwa na ile wito kitambo. Ni venye nilipata hera nikaenda studio.
Mara hiyo hiyo hiyo.
Mara hiyo venye
Nikuulize sasa.
Uliza.
Venye umeingia studio, unajua kuna kufanya muziki kawaida na kufanya muziki iko na purpose. Umesikiza muziki za wale watu wengine, wewe umeleta idea gani mpya? Unajua show ni Bright Ideas Kenya.
Ndio.
Na bright ideas tunazungumzia sana ni zile zenye wewe uko nazo, umeleta nini mpya yenye si obvious katika muziki ya gospel Ukambani?
Katika muziki mimi kwa ile kitu nilileta na okay, kwanza wacha nikurudishe pale nyuma. Kwa sababu mimi nilikuwa na wito, na wito wangu ilikuwa nasomesha. Yaani ni kama ya natunga wimbo wa kusomesha watu, mafunzo ya kufunza watu vile tunafaa tukalie yani tukalie Mungu, kwa sababu waimbaji tu tuna si wote, yani waimbaji wengi wanakuwa sasa wanaimba tu kwa sababu ni changamoto mtu anapata, umechapwa na mtu sasa unaenda unamtoa ngoma.
Mafunzo.
So mimi sikuitwa kwa hiyo kwa sababu ya kuimba ile situation nimepitia, yani kama nachapa mtu kiboko. So uimbaji yangu ilikuwa ile nimeitwa ni ile ya kusupport, yani hii kujua ufalme wa mbingu peke yake.
Yeah. Ufalme wa mbingu. Okay.
Sasa hii ingine ati nimepita kwa changamoto, nimeenda nimeona hiyo, mimi sijaitwa.
Uimbi kuhusu hiyo.
Mimi siimbi kwa sababu mimi nikaona, kwa sababu watu wanaimba kwa sababu ya wanakuja wanapata changamoto, ama wanaimba kwa sababu ya mtu fulani ameimba. So mimi siko huko. So ile kitu nilileta ni tujue Mungu anataka nini.
Hapo hapo hapo. Idea yako ni watu wajue Mungu anataka nini.
Ndio.
Ya, ni Patrick anazidi kutueleza. Saa hii pale tuseme Eastern Region kuna wale wasanii ambao wameshafika kwenye game, wamebobea zaidi.
Yeah.
Unasema nikifika ile level nitakuwa niko fiti. Kuna ule msanii ambaye uko na mmoja ambaye unasema nikifika ile level nitakuwa niko nimefika.
Ndio. Kuna wasanii wengi Ukambani, nashukuru kwanza Wakamba tuko na wasanii wengi sana.
Yeah.
Na unajua kuna ile unaimbanga ukipata, yani unaona njia za mtu ama ungependa tu kuwe mtu fulani.
Hapo hapo sasa.
Sasa mimi kwa usanii yangu, kwa sababu yangu ni nataka, yani ile usanii mimi niko nayo ni kufunza vile Mungu anataka.
Yeah. Yeah.
So kuna msanii mmoja Ukambani mimi nampenda sana, anaitwa Wilberforce Musyoka.
Wilberforce Musyoka.
So Wilberforce Musyoka kwa ile station ako nayo ni ya, yani uimbaji yake si kuimba tu kwa sababu ni uimbaji. Kwa sababu sahii waimbaji ni wengi na wengine wanaimba kwa sababu wanataka wapume, wapate fedha, wapate yani jina, yani mtu akuwe ni famous.
Jina iingie mtaani. Yeah.
Sasa mimi siko huko ati niimbe ili watu wanijue, watu. Mimi ile kitu naimba nataka Mungu afurahie kwanza.
Mungu afurahie.
Na ndio maana nilifuata Wilberforce Musyoka. Wilberforce Musyoka ile wimbo anaachilianga, aachilii kwa sababu anaachilia juu ati somebody ameachilia ama anaimba tu kwa sababu ni muziki tu. Kuna ile kitu yani akiimba kwanza hiyo kitu, ile ngoma Wilberforce ashaimba, akiimba ngoma hivi inaendanga hata Wajaluo, yani Yes, kwa sababu hatuimbi okay ni Kikamba, lakini kuna vile mtindo unaweza imba ikuwe inagusa hata mtu mwenye asikio Kikamba.
Mambo yake inaenda tu. Kweli.
Lakini ngoma kwa ngoma zangu, kwa sababu mimi sana sana nimeitwa na hiyo Kikamba kwa sahi. Sitaki kuimba, yani sijaimba Kiswahili, lakini imeandikwa na Kisungu.
Yeah.
Utaelewa chenye kinamaanisha.
Yeah.
Ndio hiyo situation sasa nimefanya hivyo.
Yeah, okay.
Ndio.
Kuna wale wasanii ambao wanaona kuna njia nyingi za kuinuka. Kuna wale ambao wanatumia njia ambazo maybe hazieleweki kama vile kupiga kiki mtaa ndio maybe ujulikane, maybe amefanya vituko fulani, amesema mahali fulani, amepigana na mtu fulani, ametukana nani. Wewe unachukulia vipi swala hilo la wasanii kupiga kiki?
Ndio maana nimekuambia nikianza, siimbi wimbo kwa sababu ya mtu fulani. Siimbi ngoma kwa sababu nipate jina.
Yeah.
Hao wenye wanapiga kiki ni wajulikane. Okay, kwa sahii inaweza kuwa Patrick Mumo ajulikane.
Yeah, kweli.
Lakini kuna mtu mmoja ama wawili wanasikiza ile ngoma yangu, mimi sijajulikana. Lakini kuna mtu anasikiza ngoma ya Patrick Mumo, lakini inambariki.
Anapata kubarikiwa kabisa.
Sasa huyo mtu mimi nalenga huyo, kwa sababu huyo mtu akienda asikize abarikiwe, kuna watu wataokoka kupitia kwa hiyo.
Hiyo.
Kwa sababu okay, kuna ngoma niliimba na mtu akanipigia simu akaniambia, in fact hiyo ngoma yako imenibariki zaidi, na nilikuwa mwenye dhambi lakini mimi nimetubu. Yeye ananiambia hivyo, nimetubu kwa sababu nimeona kuna ufalme mwingine, yani si hapa kwa dhambi. So kule kwa Mungu ni kama kuna, yani kuna ile uvumilia, yani kuna nataka kuita, yani kuna furaha fulani, furaha fulani.
Furaha, utulivu.
Unaona sasa?
Nakupata.
Sasa na nikaona exactly kama mtu kama huyo amesikiza hiyo ngoma na imembadilisha mpaka akaokoka akajua ule Mungu.
Hakuna haja ya kupiga kiki.
Hakuna haja nipige kiki. Wakati wangu ukifika, Mungu ataniinua.
Kweli.
Hakuna haja ukienda ukipiga huko ati ukipiga kifua unasema nimeokoka. Wacha nikwambie, kama nani wakati alifuata Yesu akienda pale kunini, watu waliangalia wakasema enyewe huyu mtu anaonekana ni mfuasi wa Yesu. So hakuna haja tupige kiki huku ili tujulikane. We imba tu. Ukiimba watu watakuona tu. Utaenda usimame mahali enyewe uonekane kusema ile ukweli, huyu mtu ameitwa. Juu kwa sababu kuna kuitwa na kuna kujiita.
Kujiita. Hizo ni vitu mbili tofauti.
Hizo ni vitu mbili tofauti. Na sasa hivi ukiangalia kulingana na wasanii, niko na story kubwa mombu sana siku hii ni ya siku nyingine. Kwa sababu mimi nilianza usanii wangu, nilienda studio 2017. Ndio niliimba ngoma. Ngoma zilikuwa hiyo time tulikuwa tunaweka CD mzima. Hiyo ni album moja. So niliimba ngoma 6. Pia hiyo ni story ya siku nyingine, lakini kuna msanii aliniambia tuingie Illuminati. Yes. Unajua ndio nimekuambia usanii kuna ile kujiita na kuna vitu unafanya. Wengine ni wasanii lakini wameingia kwa vituko ili mtu ajulikane. So kwa sababu huyu mtu aliniambia hivyo, nikaona juu aliniambia ngoma yako ili njulikane, ili hata wewe ujulikane, bro, tuingie Illuminati. Na mimi mwenyewe ni kwa sababu mi kuna vile niko nikamwambia juu nilikuwa nataka nijue knowledge zaidi kulingana na wao. Nikamwambia okay, ni sawa, inaingiwa aje? Akaniambia tukutane mahali fulani, na mimi sikukataa, nikaenda kwa sababu mimi nataka kujua ile ukweli. Na nikaenda tukakutana na huyu jamaa katika hoteli fulani hapa Nairobi. Na akanieleza mimi kwa sababu ananiuliza, so na unajua niko na ile interest, yani anaona niko na interest, lakini mimi sina interest na yeye, nataka kujua.
Una interest. Unataka tu kujua kwanza ako na nia gani na hapa ni wapi anataka kuingiza.
Yes. Mimi nilikuwa nataka nijue ni nini inafanya. Kumbe wasanii, juu aliniambia wasanii wengi wako pale. Juu tulikuwa tunaenda mahali, kuna mahali tulikuwa tunaenda kuchapa crusades. Yaani sio crusade, tuseme ni tulikuwa tunaenda kuuza CDs mahali hiyo time. So penye aliniambia hivyo, ndio mimi nilikuwa mimi wengine wasanii wakubwa wanakuja wanaimba, lakini mimi time yenye naimba hata hakuna watu, wameanza kutoka.
Watu wameanza kutoka.
Nimepewa ile wakati wa mwisho. So penye aliniita nikamwambia ni okay. Tukaenda. Penye alinielezea akanielezea akaniambia somebody ameingia, huyu mwingine ameingia, na hao watu tumekutana na wao kwa pale. Wasanii wengi. So akanielezea akanielezea akanielezea. Baada ya kujua nikamwambia brother, mimi nitacheza ngoma hizo tu mpaka Mungu aniinue mwenyewe. Na hivyo ningekubali already ningekuwa mahali kama pale wako. Na kwa sababu alitoa siri, yeye hata hakukaa kwa hiyo industry, alianguka.
Wow.
Ndio. So ndio maana nimesema hivi.
Yes, ukiendelea kuzungumza na mtazamaji pale, zile changamoto zenye umepitia, hiyo ni kama ni changamoto moja, lakini kuna zile zenye wewe umeshapitia kwa kufanya muziki wako wa gospel. Kuna moja, mbili, tatu unaweza sema hii nimepitia, hii, hii, hii.
Kuna changamoto Master Void, kuna changamoto nimepitia. Ya kitu ya kwanza ni producer. Unaweza chapa, unaweza kuwa na message mzuri, lakini ukifikisha pale ikue yani umepeleka message mzuri, lakini ufanyiwe instrument, beat, hiyo instrument yani ukuwe hata mtu mwenyewe, hata we mwenyewe huwezi sikiza hiyo message.
Yeah. Nakupata.
Hiyo ngoma za kwanza hizo si ati zilikuwa mbaya, alipiga vizuri, lakini pia kuna ile utakatifu.
Yeah.
Pale nakumbuka nilipelekwa na ndemu fulani pale, alikuwa msanii, na baada ya kupelekwa pale, mimi nikiwa kwa booth, kumbe wao wanaendelea huko na producer, kumbe hata mimi niko peke yangu, washaenda wanakulana huko ndani. So hiyo kitu nikasikia vibaya sana, mimi niko peke yangu, hakuna.
Sasa hata ile utakatifu imeisha tu tayari.
Then kuendea master, nikampata na jamaa fulani na akanitusi zaidi sana, kwa sababu aliniambia niendee sijui CD ya master, niendee master nimpelekee aniwekee nyimbo. So akanitusi tena. Sasa ikakuwa kwa msingi wangu kusema ile ukweli, mpaka nikakuja nikanyamaza. In fact nilisumbuliwa na producer. Yeah.
So hiyo ni changamoto. Yeah.
Changamoto ya kwanza.
Katika safari yako ya muziki maybe pale Eastern kuna ule msanii unasema kwamba nikipata chance nitaweza fanya naye collab. Kuna ule mwenye umeitisha collab maybe akakupatia ama akakunyima. Hebu tueleze hiyo.
Mimi kusema ile ukweli, ningepata chance nzuri naweza imba na Wilberforce.
Wilberforce.
Wilberforce mimi ni naweza enda collabo na yeye.
Yeah.
In fact kwa sababu ngoma zake pia unibariki.
Yeah. Umejaribu kumtafuta maybe ukampata ama bado ndio unajiandaa ufike mahali ndio pia wewe akikupata upate uko mahali ama?
Unajua kuna kitu moja mnafaa muelewe. Sahii kumpata inaweza kuwa ngumu kwa sababu sahii si unaona mimi ni mdogo, kwa sahii bado hasijajulikana, lakini mimi najuanga tu wakati wa Mungu ndio mzuri, kwa sababu sahii naweza sema naweza mtafuta, lakini hawa hata hawezi nisikiza, unaona.
Kweli. Yeah. Yeah. Kweli. Yeah.
Lakini kuna wakati Mungu anaweza nifikisha ikuwe hata kuenda na yeye sio big deal.
Sio big deal.
Yes, ndio, ndio.
Nakupata vizuri kabisa. Sasa hii tuseme venye uko namna hii, muziki yako venye unapiga, kuna zile ngoma zenye umeshapiga zenye ziko kwa mitandao tayari, kuna kitu kingine maybe mpya utaambia mtazamaji kwamba hii naitoa maybe next month ama next week ama kesho nini, kuna kitu mpya inakuja?
Mimi niko na ngoma mingi sana kwa mtandao, waende wasearch pale brother, wasearch Patrick Mumo, watapata ngoma pale, na kuna ingine inatoka Wednesday.
Yeah.
Kuna ngoma mpya inatoka pale Wednesday.
Wednesday.
Wednesday hii ya hii wiki ya kesho.
Maybe utaweza wapatia title ndio mtu akitegea tu hiyo Wednesday tu ngoma fulani inaanguka.
Kuna ngoma inaitwa Nebuchadnezzar.
Nebuchadnezzar.
Nebuchadnezzar inaanguka on Wednesday. Kuna ngoma inaanguka hapo saa 4. So mwende pale msearch Patrick Mumo kwanza, msubscribe, mpinye ile kengele. Ukipinya hiyo kengele, kitu chochote nitakuwa naweka, mtakuwa mnapata notification.
Hiyo ni kweli kabisa.
Ndio, na wasisahau kusubscribe tafadhali, kwa sababu kwa sahii watu wanaingia tu kule, hawaingii kwa sababu ya tia nini ile jina. Juu ukipata subscriber wengi, sasa unaona ile kunini, watu watakujua, watu watakuita. Sasa na wengine tunaangushwa kwa sababu mtu anaona wacha tu niende haraka haraka, lakini wakati wa Mungu ndio mwema.
Yeah.
Ndio.
Wow, tukifika mwisho mwisho wa mazungumzo yetu hapa hivi, nimekuwa na Patrick Mumo. Hebu Patrick, eleza mtazamaji pale utapatikana vipi kwa hizi mitandao zetu?
Kwa mitandao yetu zote ninaitwa Patrick Mumo. Muziki yangu nimedistribute kila mahali utaipata. Ukienda wapi, ukitaka YouTube, ukitaka TikTok, ukipata YouTube ya nini, Facebook, utapata huko. Muziki yangu iko nimedistribute kila mahali pote.
Every platform.
So kila mahali unapata muziki yangu. Ukiandika tu Patrick Mumo, kuna ngoma mingi hapo, kuna Mumo, kuna ngoma yenyewe inaitwa Mumo. Na kuna ngoma ya Ninalea Kuthina, yani I refuse poverty. Kuna ngoma inaitwa Ninaikemea kwa sababu hiyo ndio inafanya hata watu wanaenda Illuminati.
Nakemea zaidi, eh? Ya kweli.
Na kuna ngoma ingine pale inaitwa Mitandao Ndio Lawa, yani mitandao haisahau hata ukifanya chochote. So endeni msikize hizo ngoma, kuna Chama, kuna hiyo ingine inaanguka pale, inaanguka inaitwa Nebukadnezar. Please, nawaomba tu endeni pale msubscribe, msupport msanii. Na Mungu tu atawabariki.
Yeah, ni Brother Patrick Mumo ndani ya majengo ya Masterpoint Media. Cha muhimu kufanya, ingia pale kwa mtandao, fanya kusearch jina yake pale, Patrick Mumo. Ingia kwa platform zote, utapata mambo yake anafanya pale, utapata ngoma zake safi safi pale, amepiga na bidii kweli, anasifu Mungu. Fanya kumsupport, mpatie subscription, tell a friend to tell a friend about Brother Patrick Mumo hapa hivi. Pia vile vile usisahau kuwatch, kusubscribe na kushare content yote ambayo tunafanya hapa Masterpoint Media TV. Tegea zaidi kwa mengi ambayo tutakuwa tukizidi kukuletea